Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Habari gani mwanafamilia wa Mtoto Media? Sasa hivi nimekuja hapa kukuletea kilichotokea kwenye interview ya Harmonize ambapo ameweza kuvujisha siri ambazo zilikuwa nyuma ya pazia na watu wengi sana wamepigwa na butwa leo Harmonize alivyotoa siri ambazo zilikuwa ziko nyuma ya pazia, na unaambiwa kwamba Harmonize leo ameweza kufanya bonge moja la interview na ameweza kutoa ya moyoni. Sasa Makonde kwanza alianza kusema kwamba sababu ya yeye kugombana na Diamondplatnumz ni Harmonize alionekana anavaa sana, yani kila kitu pia ngoma, kila kitu pia nguo kumradhi, alikuwa anapendeza, yani inaonekana sasa anavaa zaidi kuliko Diamond. Na kama wewe ni mfuatiliaji sana wa mitandao ya kijamii unaona kabisa kwamba kuna siku moja walienda kufanya kolabo kati ya Harmonize pamoja na Diamond pamoja na Rich Mavoko. Tunaona kuna clip ndogo ambayo ilimuonyesha Diamond akimind na kusema kwamba mbona unavaa nguo ambayo mimi nilitakiwa nivae. Kwa hiyo ni kama kulikuwa kuna ushindani fulani, yani kwa nini uvae nguo zaidi ya bosi, au sio? Na kitendo hicho kiliweza kumdisappoint sana Harmonize na kuona kwamba kabisa kwamba kama kuna sababu ambazo zinamfanya ashindwe kuendelea na maisha pale WCB. Lakini kingine ni kwamba unaambiwa kwamba Harmonize alikuwa anatafutwa sana visababu na mameneja wa Diamond akiwemo Sallam SK, ambapo tunaona alikuwa anampelekea chokochoko Diamond ambazo zilikuwa zinamfanya Diamond aweze kumchukia Harmonize. Moja ya chokochoko alizopelekewa Diamond ni kuhusiana na swala zima la kushindana. Yani ni kama Diamond alipangwa kwamba Harmonize anataka kushindana na wewe. Kwa hiyo ndio maana tunaona hata kwenye mambo ya mavazi, kuna siku moja alitoka UK, aliweza kuzungumza kwenye interview kwamba aliweza kutoka Uingereza na tunaona alifika na nguo za kutosha, na pia aliweza kumpa hata nguo kidogo Diamond, na Diamond naye pia akaweza kuishi nazo na mwisho wakaweza kufanya kazi pamoja. Sasa issue kubwa ni kwamba Harmonize aliweza kukaa kimya na hakutaka kuzungumza sehemu yoyote kwa nini aliamua kuondoka WCB. Je, chanzo ni nini? Kwa sababu tunaona Diamond anawatuma machawa wake, anamtuma Baba Levo, B Baba Levo Manyumba, anamtuma Juma Lokole, au sio? Ili waweze kumsema vibaya Harmonize kupitia peji zao za Instagram na kwingineko, na hata interview kibao tunaona wamekuwa wakimsema vibaya sana Harmonize, na Harmonize yeye mwenyewe wala hajibu chochote. Na tunaona sasa hivi juzi kumekuwepo na issue ya ugomvi kati yake na Diamond, ambapo Diamond anasema kwamba Harmonize anavuta mabangi na vitu kama hivyo, na hata Baba Levo naye pia inasemekana kwamba analipwa na Diamond kwa ajili ya kuweza kumsema vibaya Harmonize. Lakini Harmonize anasema kwamba kuna siku moja show ilitokea kule Tandaimba Mtwara, na kule of course ilikuwa ni nyumbani, na pia akaweza kuongea na Simba na kujadili ni jinsi gani ambavyo show hiyo itakavyofanyika. Kwa hiyo Harmonize akatoka na timu yake. Nikukumbushe tu Harmonize wakati akiwa WCB, hiyo timu unayoiona sasa hivi alikuwa nayo tangu akiwa nayo WCB, wakaenda kufanya promo kule Newala, Masasi, Tandaimba, kwamba kuna show kali itatokea kule Mtwara. Sasa kwenye show ile ni kwamba kuna mtego ambao alitegewa Harmonize. Unaambiwa kwamba wale mameneja wa Diamond ni kama walikuwa wanaona kabisa kwamba Harmonize alikuwa anaenda kumfunika Diamond. Yaani zile haswa alizokuwa anazifanya ni kwamba zilikuwa kama zinaelekea kumfunika Simba. Sasa Harmonize alikubaliana na Diamond kwamba yeye ataanza na Diamond atamaliza. Lakini kilichotokea ni kwamba kwenye nyimbo ya kumalizia ya Kwangwaru ni kwamba Harmonize alipanda kwenye stage, na baada ya kupanda kwenye stage tunaona kabisa kwamba Harmonize wakati nafika verse ya Diamond tunaona aligeuka nyuma na kuona kwamba Diamond hayupo, akajiuliza kwa nini Diamond hayupo, akashuka chini huku crowd yote imemind kwa nini Harmonize unaimba afu verse ya Diamond mbona tumuone. Kwa watu walikuwa disappointed na issue ambayo iliweza kutokea. Aliposhuka chini akasikia kwamba Mkubwa Fella aliweza kumwambia Diamond kwamba mtoto huyu atakuja siku moja kukuua. Yaani Harmonize siku moja atakuja kukuua. Sasa baada ya kushuka chini tukashangaa Diamond naye pia akaweza kupanda kwenye stage, huku watu wote wakiwa disappointed kabisa na situation ambayo imeweza kutokea kwamba kipande cha Diamond alishindwa kupanda na pia alishindwa kuimba, na kitu kama hicho kinaonekana kabisa kwamba ni kama ilitengenezwa kitu fulani kwa ajili ya kuweza kumdisappoint Harmonize na pia pamoja na watu wake ili watu waweze kumchukia Harmonize. Sasa Diamond akapanda, watu tayari washakasirika na show ikawa ni mbovu. Yaani mwanzoni ilianza vizuri, lakini mwisho wa siku show iliharibiwa na Diamond. Lakini hakuishia hapo, na Harmonize akaweza kutoboa siri nyingine ambayo iliweza kufanya mpaka leo hii akaweza kuondoka pale Wasafi. Kuna siku moja aliweza kupiga story moja na Rayvanny, na anasema katika watu ambao walikuwa wanapiga naye sana story ni Rayvanny, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanapeana update za hapa na pale, na ni watu ambao walikuwa wanajuliana hali na kitu ambacho kinafanyika. Kwa mfano kama ni kibaya basi wataweza kujulishana na vitu kama hivyo. Hata kama ni siri yoyote basi Rayvanny hawezi kusita kuweza kumwambia Harmonize. Sasa wakati siku moja ametulia zake nyumbani, Harmonize anashangaa simu ya Rayvanny, voice call ya WhatsApp, ambapo tunaona aliweza kupigiwa simu na Rayvanny. Mazungumzo yalikuwa kama ifuatavyo, ni kwamba Rayvanny alikuwa anajaribu kumsimulia kilichotokea katika record label ya WCB. Ni kwamba kuna siri ambayo ilikuwa inajificha kwamba ni jinsi gani ya kuweza kumcontrol au kuweza kumdhibiti Harmonize ashindwe kufika mbali, au sio? Sasa wakasema kwamba inaonekana Harmonize sasa hivi ni wa moto sana, yani kwa Ngwaru ni nyimbo ya moto na hii sasa hivi imekuwa ni wa moto. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba Harmonize ni kama alikuwa anawapa stress sana kipindi hicho tangu kabla hata hajaondoka WCB. Sasa Rayvanny akamwambia Harmonize kwamba Diamond anataka kukata dola 5,000 baada ya kufanya collabo na Reekado Banks. Reekado Banks kipindi hicho alikuwa ni msanii ambaye naye alikuwa ni hot, yuko fire kweli kweli. Sasa Rayvanny akamuuliza Diamond, kwa nini tumkate hela au mkate hela Harmonize, kwa shida iko wapi? Bidi tufanye kwa sababu akatu kwa sababu amefanya collabo na msanii ambaye ni mdogo na msanii ambaye ni mchanga. Lakini sasa tunaona mbona kama nyie collabo yenu na Kainama pamoja na Burna Boy, mbona haukumlipa hela yake Harmonize? Basi Diamond akasema kwamba siwezi kumlipa kwa sababu mtoto ni mieyusho sana na pia anafanya vitu na anapenda kujipangia kila kitu, yeye anataka jipangie yeye. Yaani hapendi kabisa kupangiwa, yaani anataka jipangie yeye mwenyewe. Sasa wakawa wanapiga story na vitu kama hivyo, na kiukweli Harmonize hakutaka kuvujisha voice note, kitu ambacho alikuwa anazungumza na Rayvanny kuhusiana na kukatwa dola 5,000, vitu mbalimbali, mambo ya ovyo kabisa ambayo alikuwa anataka kufanyiwa Harmonize. Lakini Harmonize akasema kwamba aliweza kukeep in private kwa muda mrefu ili isije akamharibia maisha Rayvanny, kwa sababu endapo angevujisha voice note kipindi kile, basi Rayvanny angeweza kuwa katika hali mbaya, pengine maisha yake yangeweza kuharibika na muziki ukaishia pale. Lakini ameamua kuachia sasa hivi ili watu wajue kwamba Harmonize kuna wakati watu wanamsema vibaya, na anasema kwamba je, kama watu wangekuwa wanamchukulia serious Baba Levo, career yake leo hii ingekuwaje? So drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.